Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Siriel Mchembe, ametoa onyo kwa wenyeviti wa vijiji wilayani humo,kuacha kushiriki kuhujumu misitu ya hifadhi kwa kuruhusu watu kuvuna mbao na mkaa. Mchembe amesema hayo akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama wakati wakiwa kwenye ziara ya kukagua misitu mbalimbali na kukuta uchomaji wa mkaa ndani ya misitu ya kata ya Kang'ata, huku wahusika wakiwa wametoroka na kuagiza TFS na Takukuru kufuatilia.
Wenyeviti wa vijiji tutaendelea kuonana wabaya. Kila unakopita wanakwambia mwenyekiti wa kijiji amenipa kibali. Nawataka TFS wapitie vibali vyote tulivyovipitisha mwezi uliopita vya kuvuna mazao ya misitu, wajiridhishe kwamba wenyeviti wa vijiji wamewapa vibali halali au maombi halali, na taarifa ile ipitiwe na Takukuru.
Kwa upande wake, afisa mazingira halmashauri ya wilaya Handeni Zawadi Waziri ameshauri kwa hatua za awali ili kunusuru misitu, vibali vyote vya uvunaji visitishwe na kuanza kukaguliwa upya.
Kwa jinsi uharibifu ulivyotokea, ikiwezekana au ikipendeza, kamati ya wataalamu fanye uchunguzi wa kutosha, ikiwezekana hata vibali hivi vinavyotolewa vya uvunaji wa misitu visitishwe, kwa sababu tunaona uharibifu unakuwa ni mkubwa na hali ya hewa inazidi kubadilika. Kama unavyoona kipindi hiki mvua zilitakiwa ziwe zimeshaanza kunyesha, lakini yote ni kutokana na uvunaji ambao nafikiri wakati mwingine tunashindwa kufanya ufuatiliaji na kujiridhisha, je, ni kiwango gani kinachotakiwa kuvunwa kwenye misitu ambayo imepewa vibali vya kuvuna.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Kang'ata Ahmad Magalu amesema chama kitaangalia ni hatua gani kitachukua kwa wenyeviti wote watakaobainika kushiriki kuhujumu misitu hiyo.
Sasa watu wa chama sisi, kwa sababu tumewapa dhamana, utaratibu wetu unasema kwa sababu tuliwapa dhamana wasimamie vizuri. Mwenyekiti wa kijiji kazi yake ni kusimamia mali za wananchi. Kwa namna hii, hali hii ameshindwa kusimamia mali za wananchi. Tunapata na ukame katika kijiji hiki na kata kwa ujumla. Kwa sababu leo tuko Kilimamzinga, lakini kesho tupo Kang'ata na Madebe, Gole, vipo vijiji vitano. Kwa hali hii, kama vijiji vitakuwa vinakata mkaa namna hii, kata hii itakumbwa na ukame mkubwa.
Hivi karibuni kamati hiyo ilikamata magunia zaidi ya 1000 ya mkaa katika msitu wa Lugala kata ya Kitumbe, huku wahusika wakitoroka. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.